Now, rice farmers under the Mwea Irrigation Scheme in Kirinyaga County have opposed the government's plan to import 500,000 metric tons of duty-free rice by the end of this year. Through a Gazette notice, the Cabinet Secretary for Treasury, John Mbadi, through recommendations from his agriculture counterpart, Mutahi Kagwe, directed importation of duty-free grade 1 milled white rice on or before 31st December 2025. The farmers have raised an alarm over the move, saying it will have a negative impact on their produce stored at Mwea Rice Growers Multi-Purpose Cooperative Society stores.
Mambo ya kuleta mchele kutoka nchi ya nje wasitishe hiyo kuleta mchele, kwa sababu hapo Mwea tunavuna mpunga ambao ni wa kiwango cha juu sana. Kwa hivyo tunaweza zalisha mpunga ama skimu ya Mwea inazalisha mpunga ambao inaweza tosheleza nchi ya Kenya yote.
Tayari tumeshapeleka mchele wetu kule kwa multipurpose na haijauzwa hata wa leo. Kwa hivyo sisi kama wakulima hatuna pesa ya kufanyisha kazi.
Bado ile mchele tulilima mwaka ujao bado uko kwa masomo mpaka sasa, na tumesikia serikali inaleta mpunga ingine au mchele ingine ya kuharibu hii yetu, na yetu haijapata mtu wa kununua.
Let the rice farmers in Mwea who have got a lot of crop in their stores sell their crop before the import is allowed into this country.